Arafa hasa kiasili, Arafa ni eneo.
Naam.
Arafa ni eneo ambalo eneo hilo likaja likatumbukizwa ibada maalumu katika siku ile kwa mahujaji wakatekeleze ibada pale,
Naam. Naam.
ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alipata kusema alhaju Arafa, hija hasa ni ile Arafa, hija ni Arafa.
Arafa.
Kwa maana ya kwamba kwa hadithi hii pia wanawachuoni wakalichukulia kwamba Arafa ni kile kisimamo chenyewe pia kimepata fadhila kwa sababu ya hadithi hii Mtume aliposema alhaju Arafa. Lakini yale kwa sababu ni maeneo yale, kuna Mina, kuna Muzdalifa, kuna Arafat, yale maeneo kiasili hasa maeneo ndiyo Arafa.
Naam.
Kwa hiyo funga imepata jina la Arafa kwa sababu ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo hadithi yenyewe ameihusisha na hiyo Arafa ambayo tumesema ni vile viwanja vyenyewe. Kwa hiyo ile ibada inayofanywa katika siku ile, kwa maana ya kwamba ni ile funga yenyewe ikapewa jina ile, lakini haikupewa Arafa kama Arafa, bali imeitwa saumu Arafa. Na katika hadithi nyingine kwa maana kwamba imekuja idhafa mbili, saumu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa. Kwa hiyo ukiangalia kama itakuwa utaiangalia
Hapa shekhe, sio funga ya mwezi 9, ni funga ya siku ya Arafa. Maana wengine wanadai ni funga ya mwezi 9.
kwa mujibu wa hadithi, ningeomba watu wafahamu
Naam. Naam. Naam.
kuishi katika matamshi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo sunna.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Sahih.
Kuishi katika matamshi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuishi katika matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo sunna.
Naam.
Unajua, umenipeleka mbali kidogo, utaniwia radhi, nitakwenda nje ya swali lako.
Naam. Naam.
Ulipozungumzia sifunga ya mwezi 9 kwa mfano, nilipata kuona makala ya mmoja katika mashehe akizungumzia swala la Arafa, akasema katika yale mavutano kwamba kufunga tunafunga Arafa moja dunia nzima au kila watu wawe na Arafa yao.
Naam. Naam. Naam.
Huyu bwana alitoa makala akasema, laiti kama itakuwa Arafa ni moja dunia nzima, mbona Arafa ilikuwepo kabla ya kufaradhishwa ibada ya hija?
Naam. Sahih.
Mtume alikuwa akifunga mwezi 9. Maneno haya yalikuwepo na niliona katika makala.
Naam.
Na bahati nzuri makala ile niliyoiona ni mtu ambaye aliyezungumza ni mwanasheria, na sithubutu kumtoa thamani kusema kwamba hajui, bali niseme kwamba atakuwa ameghafilika.
Naam. Naam. Sahih.
Atakuwa ameghafilika. Kwa nini niseme hivi? Katika sheria tunaposoma wametutofautishia kati ya ibada na ada.
Allahu akbar.
Ibada ina kijulisho chake, nacho ni nia.
Naam.
Ili iwe ibada lazima kuwe na nia.
Sahih.
Sasa kama tutasema funga hii wanaoisema linafrid ilikuwepo na imethibiti, tufanye hivyo.
Naam.
Ilikuwepo na imethibiti, nia yake ilikuwa nini?
Sahih.
Na ilikuwa inaitwaje? Unaposema ilikuwepo, nia ni nini? Wakati huo kabla ya kufaradhishwa hija ilikuwa inaitwaje? Na nia ilikuwa nia yake unafunga nini? Hii inakuwa sawa sawa. Lakini leo tunaposema funga ya Arafa imeainishwa kabisa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana mtu anajua ninachokifunga ni funga ya siku ya Arafa.
Naam.
Kwa hiyo masuala ya kutofautiana muandamo, tutofautishe, tuamue kuihamisha funga ya Arafa, maana yake tutakuwa hatujazitendea haki hadithi na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Inawezekana ikawa ni mwezi 9, lakini mwezi 9 kinamna gani?
Mwezi 9 upi?
Mwezi 9 upi?
Naam.
Mara nyingi mimi nakuwa flexible, nakubali ikhtilafu kwa sababu wanawachuoni washasema katika kanuni za kisheria, la yunkaru mukhtalafun fihi wa innama yunkaru mujma'un alayhi, halipingwi jambo ambalo ndani yake kuna ikhtilafu kwa wanawachuoni.
Naam. Naam.
Kinachopingwa ni jambo ambalo wamekubaliana wanasheria kwamba hili silo. Mimi niko flexible na naheshimu kanuni za kisheria.
Naam.
Lakini tunazungumzia kama utataka kutuleta ndugu yangu katika Arafa, basi lazima turudi katika asili.
Sah.
Turudi katika asili.
Naam.
Funga ya Arafa.
Naam.
Huwa ninasema tutazame vitu vya kiufundi vilivyojaa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Siyamu yaumi Arafa.
Naam. Naam.
Usimalize hadithi, simama hapo.
Naam.
Siyamu yaumi Arafa. Hapa ndani kiufundi kuna idhafa mbili. Tunapokuja kuitafsiri hadithi tuwe tayari kugundua idhafa nini inaleta katika mlango wa tafsiri katika maneno.
Sah.
Tukisoma grama, idhafa inapokuja inafidisha moja ya mambo mawili, imma taarufan wa imma takhassusan.
Naam. Sah. Naam.
Ima kitu hicho kilichofanyiwa idhafa kinahusishwa na hicho kilichofanyiwa, kilichoegemezwa, au kinatambulishwa. Unaposema mwanafunzi wa Shekhe Abdillahi, manake moja kwa moja huyu mwanafunzi umemuhusisha na nani? Na Shekhe Abdillahi.
Sah.
Kwa hiyo inatakiwa tumtambue kwamba Shekhe Abdillahi ndiye muhusika wa nani?
Wa mwanafunzi huyu.
Wa huyu mwanafunzi huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam funga ameidhifia na siku moja, siyamu yaumi. Kwa hiyo hilo natakiwa upigie mstari.
Naam.
Funga yenyewe ya Arafa kumbe inahusiana na siku, sehemu ya kwanza.
Naam.
Ndio hadithi ilivyokuja.
Sah.
Funga yenyewe inahusiana na siku.
Naam.
Sasa baada ya kuijua funga inahusiana na siku, tuitafute siku hii ni siku gani?
Sah.
Kwa sababu tushajua siyamu yaumi, hadithi imekuja hivyo.
Arab.
Lakini hii siku yenyewe nayo imekuja ikafanywa idhafa katika neno Arafa.
Allahu akbar.
Kwa hiyo funga inahusika na siku. Hii funga yenyewe
Naam.
ina uhusiano na siku.
Naam.
Unaweza ukafungua mlango wa maswali mengi.
Naam. Nataka tupate faida zaidi Sheikh Muharram. Twende.
Hii inatuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye mwalimu wetu. Hakutaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kutupa hesabu za mikono.
Sah.
Akaamua jambo alihusishe moja kwa moja na siku,
Allahu akbar.
si tarehe. Halafu siku ikaja ikahusishwa moja kwa moja na Arafa, takhassusan, idhafa ya kwanza, taarufan, idhafa ya pili.
Allahu akbar.
Funga inahusiana na siku, alafu siku Mtume akaitambulisha. Kwa idhafa ya kwanza imekuja kufanya kazi ya takhasus na idhafa ya pili imekuja kufanya kazi ya taaruf. Funga inahusika na siku. Siku imefahamishwa, siku hii ni ya Arafa. Uliniuliza mwanzo, Arafa ni nini?
Naam.
Rudi katika hadithi. Funga inahusika na siku, na siku ikafahamishwa, siku hii inafahamishwa na nini?
Arab.
Arafa. Na Arafa tulisema ni nini? Ni maeneo.
Naam.
Sisi ni watu ambao tunafata madhhab ya Kishafii. Tukisoma katika vitabu kadhaa vya kifikhi, tukiondoa madhhabu ya Hanabila, Hanafia, siku hii wakasema anayefunga ni yule ambaye yuko nje siku hiyo. Anayefunga ni yule ambaye yuko nje ya ibada ya hija.
Haji.
Aliyekwenda kuhiji hafungi siku. Kwa hiyo kashatumalizia Mtume sallallahu alaihi wasallam mazungumzo, hatuhitaji kwenda mbali sana, hadithi ilitosha hii. Watu wanatakiwa wasafiri na maneno ya Mtume. Mtume kamaliza, hatuhitaji kutafuta hadithi nyingi. Mtume katufundisha siyamu yaumi, alafu yaumi Arafa, tumemaliza.
Kwa hiyo watu wafunge wakijua funga yenyewe ina mahusiano na siku. Watu wafunge wakiwa washafahamu kwamba hii siku yenyewe Mtume kashaifahamisha ni siku ya Arafa. Tumemaliza.
Naam.
Lakini masikitiko yangu mimi kwenye hili ni sehemu moja. Wa mara nyingi wanatoa mfano huu ufuatao. Kavunjika mtu mguu. Tumejiwa na madaktari wawili. Amekuja daktari professional wa matatizo ya matumbo ya kina mama. Daktari huyu anasema baada ya uchunguzi wake wa kidaktari na vipimo vyake, anasema mgonjwa huyu hawezi kupona, mguu tu ukate. Akaja daktari mwingine bingwa, yeye ni professional wa mambo ya mifupa. Akautazama mguu akasema huu mguu unapona bila ya kuukata.
Naam.
Kitaalamu tunatakiwa tumfuate nani hapa?
Huyu wa miguu.
Daktari wa matumbo? Wote ni madaktari hao. Daktari wa tumbo au ni daktari wa mifupa?
Wa mifupa.
Na ndiko tulikofeli Waislamu.
Naam.
Suala hili ni suala la kisheria.
Naam.
Unaposema Muharram ni msomi, lakini si mwanasheria. Kwenye hili anatakiwa lazima arejee kwa wanasheria.
Naam.
Lazima arejee kwa nani?
Wanasheria.
Wanasheria wanasemaje? Leo tunao wanasheria kadhaa ulimwenguni wanalizungumzia hili jambo kwamba halina ikhtilafu kwa wanawachuoni. Anakuja mtaalamu wa aliyesomea masala ya dawa, anasema kuna ikhtilafu, anatoa vitabu. Nidhamu hii katika sheria hakuna. Fundi baskeli kweli ni fundi, lakini fundi baskeli anakwenda kukagua injini ya gari, anatoa maelezo kwenye injini ya gari. Ndiko tulikofeli Waislamu.
Naam.
Sheikh Jadul Haq
Ali Jadu Haq.
aliwahi kuwa mkuu wa chuo kikuu cha Azhar.
Azhar. Naam.
Ametoa makala kuhusu hili na akazungumza hakuna ikhtilafu katika hili.
Sah. Naam.
Sikwambii Tanzania ni wasomi wangapi wanasheria ambao washalizungumzia hili, lakini anakuja mtu ambaye labda amespecialize katika lugha, anataka kuwabadili watu.
Naam. Naam.
Sisi hata ukisema kwamba tumesoma, lakini kwenye masala ya sheria lazima tuwaulize nani?
Wanasheria.
Wanasheria wanasemaje kwenye hili?
Naam.
Bado katika ulimwengu hatujajua kuheshimu taaluma za watu.
Naam.
Na tusipokuwa makini kwenye hili tutaendelea kuharibikiwa.
Naam.
Masala ya kiakida yanapotokea lazima tutasikiliza kauli za watu wote, lakini mwisho wa siku tutakamata kauli za wasomi wa akida walio specialize katika masala ya dawa. Kauli yao ndio tutaikamata.
Naam.
Lakini pia tunapokwama katika masala ya kihistoria tutawasikiliza watu wa historia, watu wa tarehe tunao.
Naam.
Lakini kama inafika wakati sasa tena inafikia kwamba yani nidhamu ya kitaaluma haiheshimiwi, hili ni tatizo.
Naam.
Mashehe wangapi wanasheria kama nilivyotanguliza kusema mwanzo wameshalizungumzia suala la Arafa.
Naam.
Lakini anakuja mtu anakuja kukubadili. Anakwambia kuna shekhe fulani katoa kitabu, shekhe fulani katoa kitabu. Hatukatai na tunawaheshimu kama tunavyokuheshimu wewe. Lakini je, nafasi zao ni wataaluma wa nini?
Sah.
Mimi ningeomba tudili hapa.
Naam.
Mimi kama mimi, hata kama ninajua kusoma mstari mmoja mstari miwili, lakini kwenye masala ya sheria mwisho wa siku nitarudi kwa wanasheria.
Sah.
Niwasikilize wanasheria wanasemaje. Kauli yangu mimi nitakubaliana na kauli ya wanasheria kule, kwa sababu wao ndio kitengo chao,
Taiegemeza kule. Sawa sawa.
kwa sababu walikaa walisomea hilo. Niliwahi kusikia shekhe katika kipindi kimoja miaka zaidi ya 10 iliyopita, Sheikh Talib Ahmad Abdallah
Naam. Naam, naam.
katika redio Qur'ani alizungumzia, lakini ile kanda sijui kama imeishia wapi, lakini ni mwanasheria Sheikh Talib na alilizungumzia swala la Arafa miaka kama 10 iliyopita, si leo, miaka 10 iliyopita katika redio Qur'ani.
Naam. Naam. Mashallah ipo na inapigwa ile kanda.
Sasa hili ni tatizo ambalo sisi tunalo. Nirudi kwa kusema Arafa ni siku ambayo mahujaji wanasimama pale
Naam.
viwanjani. Kuna maneno mawili. Neno la kwanza, kuna mtu anasema Kama Arafa ni siku ambayo mahujaji wanasimama katika viwanja vya Arafa, tufunge siku moja.
Naam.
Mbona mahujaji wanakwenda pale baada zawali? Kwa nini kama itakuwa lengo ndio ile, kwa nini tusifunge baada zawali?
Naam.
Swali zuri, hoja ni nzuri na inatakiwa ifanyiwe kazi.
Hoja, mashallah. Sawa.
Lakini pamoja na uzuri wake, hoja hii imesahau kuangalia usomi. Hakuna funga inayoanza baada ya zawali.
Hakuna.
Hakuna funga hiyo. Pamoja na kuwa tunasema kwamba tutafunga kwa mujibu mahujaji wanapoingia katika Arafati, na unasema mahujaji wanaingia Arafati baada ya zawali, kwa nini tusifunge muda huo? Funga katika Uislamu hakuna funga inayoanza baada ya zawali, kila kitu kina wakati wake.
Sawa.
Kwa hiyo funga ili itwe funga kwa mujibu wa mafundisho lazima ianzie min tulu'il fajri sadiq. Hoja ya pili nilipata kuisikia msikiti mmoja, anasema mwanachuoni mmoja shekhe, anasema mitandao inataka kubadilisha sheria za Mwenyezi Mungu. Ha?
Naam.
Mitandao haibadilishi sheria za Mungu. Akatoa mfano wa safari. Akasema katika safari sheria imesema kilomita 84 unaruhusiwa kupunguza swala, wakati sheria inazungumzia haya. Wakati sheria inazungumzia haya, hakuna ndege, hakuna gari. Safari ilikuwa inatumika kwa wanyama, lakini leo kuna gari, kuna ndege. Safari ambayo ilikuwa inatumika zamani masaa 8, masaa 10, leo unaweza ukaitumia kwa nusu saa. Yani ni mifano ambayo haiendani kisheria. Kila kitu kina utaratibu wake.
Naam.
Kwenye kusali kwenye kasri, sheria haikuangalia muda, sheria imeangalia masafa.
Sawa.
Sijui naeleweka?
Naeleweka vizuri, mashallah.
Kwenye kuswali, kwenye kupunguza na kwenye kufuturu mfungaji, kula, kufungua, sheria haikuangalia muda wa safari. Sheria imeangalia nini? Masafa. Yakitimia masafa tul kasri, hata kama ulikwenda kwa dakika 5, sheria imebaki pale. Na ndio maana kanuni ya sheria inasema alhikmatu tadullu ala hikmatihi wujudan wa adaman. Vigezo vya kisheria katika kutoa fatwa vinajulisha, vinaendelea kubaki katika misimamo yake ya kivigezo kwa kuwepo na kwa kukosekana.
Naam. Naam.
Masafa yakitimia, hata kama mtu alikwenda kwa nusu dakika, masafa yaendelee kuheshimika.
Naam. Naam. Sawa.
Kwa hiyo ni mifano ambayo hakuitoa kwa kuzingatia sheria. Alitoa mifano kwa kuzingatia fikra zake zinavyompa. Ni sawasawa na tukio la kwanza. Hakuna funga inayozungumzia kufunga baada ya zawali. Hakuna funga hiyo. Mimi nadhani nisimame hapa, kama itakuwa umenielewa. Kama una maswali ya nyongeza uniulize.
Naam, Sheikh Muharram, mashallah. Mimi na